Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Bwana Ostaz Juma na Musoma bwana hajarudi nyuma, tunaweza kusema hivyo. Hii ni kutokana na kwamba amekuwa ni mtu wa karibu sana na Harmonize Konde Boy, na this time around kitu ambacho amekifanya Ostaz Juma bwana, amejitahidi sana kumsii na kuhakikisha kwamba Harmonize hafanyi maamuzi ambayo yanaweza yakaja kumletea matatizo, hasara au kumrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine hapo baadaye. Na hili limethibitishwa kutokana na kitendo ambacho amekifanya Ostaz Juma dhidi ya Harmonize, ambapo hii bwana inamhusu pia Kajala Masanja. Unaelewa? Ni kwamba kuna issue ambayo wadau wengi sana wamekuwa wakizungumza huko mitandaoni kuhusiana na baadhi ya tabia ambazo zimekuwa zikionekana. Kumekuwepo na hizi tabia ambazo zimekuwa zikionekana kwa Kajala, ambapo wadau wengi sana wamehisi kwamba Kajala kama vile yuko mbioni au yuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba anarudiana na Harmonize in any way possible. Yaani kwamba Kajala bwana anafanya maflekeche au anafanya jitihada ili aweze kurudiana na Konde Boy. Na jitihada hizo ni kutokana na video ambazo zimekuwa zikionekana huko mitandaoni kwamba wadau wanadai kwamba Kajala anafanya yote haya na posti hizi video kwa ajili ya kumdatisha Harmonize in one way or another. Yani kwa namna moja au nyingine ni kwamba Kajala anafanya hivyo kumtega Harmonize. Kutokana na kwamba huko mitandaoni bwana kuna hizi tetesi, wadau wameanza kuzungumza wakidai kwamba Poshy Queen bwana ni kama vile amekuwa ni mpole kidogo, hana yale manjonjo, hana mambwembwe kama the way ambavyo Kajala alivyokuwa kipindi akiwa yuko na Harmonize. So Kajala amekuwa ni kinyume cha Poshy Queen. Wakati Poshy Queen watu wanamlalamikia kwamba amepoza, Kajala amechangamka to the maximum, na wadau wanasema kwamba hizo ni jitihada za Kajala kurudi kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa kila video ambayo Kajala amekuwa akiiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ostaz Juma na Musoma amekuwa na yeye pia anaichukua na kuiposti kwenye ukurasa wake, na pia anaiambatanisha na caption ambazo caption hizo zinaonekana kabisa ni kama vile kumuonya au kumtahadharisha Kajala, kumtahadharisha Harmonize na hizi jitihada za Kajala ambazo anazifanya kwa mujibu wake mwenyewe Ostaz Juma. So kwa kitu ambacho amekiposti hapo Ostaz Juma, kuna video hapa ya Kajala akiwa anakatika, alafu imesambaa sana huko mitandaoni. Ostaz yeye ameposti akaandika kwamba maskini mauno hai yote haya ni kwa ajili ya Harmonize tu, ili aone kama atakumbuka maufundi yake ya chumbani na kumtamanisha ili arudi. Lakini juzi nilipokuwa nimekutana na Harmonize tukiwa tunaelekea Masaki, tuliamua kuzungumza na nilimuuliza kuhusiana na Kajala, nikamwambia lakini bado wampenda sana Kajala. Alimuuliza hivyo Ostaz Juma. Yeah, of course Ostaz Juma na Musoma alikuwepo pale nyumbani kwa Harmonize. Kama uliona kuna video nyingi tu zilisambaa mitandaoni zikimuonyesha Ostaz Juma akiwa yuko na Harmonize nyumbani kwake pale Konde Village, Salasala jijini Dar es Salaam. Ostaz Juma akasema kwamba alipomuuliza Harmonize kama anampenda Kajala, alichojibu Harmonize alisema kwamba Ostaz, Kajala nilimpenda sana na tulivyoachana mwanzo tuliachana vibaya sana. Sasa aliporudi yeye alirudi kwa kazi moja tu, kama vile alirudi kwa kazi moja tu, kama vile alikuwa akiambiwa akirudi pale ahakikishe kwamba amefanya hivi na vile. Harmonize aliendelea kwa kusema kwamba wakati mimi nilikuwa na mapenzi ya kweli toka moyoni mwangu na nikawa nazidi kumuonyeshea upendo, wakati huo yeye anapambana kutimiza azma yake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize baada ya kumuuliza kuhusiana na Kajala. Mimi naongeza kwamba sasa hivi Kajala anamsaka Harmonize kwa hali na mali, na ilhali Harmonize keisha sahau kuhusiana na Kajala. Bahati haiji mara mbili. Ulimchezea Harmonize na sasa amezidi kuwa juu na anafanya vizuri zaidi. Na wewe pia na wewe umekuwa mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. So hayo ni maneno ya Ostaz Juma, lakini hakuishia hapo. Kuna video nyingine tena ilisambaa ikimuonyesha Kajala tena akiwa anakatika miuno bwana, ambapo Ostaz Juma akaiposti na hiyo tena, alafu akaandika hivi kwamba ndugu yangu Harmonize, na kuomba sana jikaze, maana dada yetu kaishaamua sasa, na njia anayoitumia sidhani kama utatoboa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekiandika Ustaz Juma baada ya kuona Kajala kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kuposti video zikiwa zinamuonyesha akiwa na katika miuno. So Ustaz Juma anazidi kumsihi Harmonize asije akarudi nyuma, akaamua kumsamea au kurudiana na Kajala kivyo vyote vile, kwa sababu Kajala sasa hivi anaonekana kama vile amepania kuhakikisha kwamba Konde anarudi kwake. So Ustaz ameandika hivyo kwamba ndugu yangu Harmonize, nakuomba sana jikaze, maana dada yetu ameshaamua sasa na njia anayoitumia sidhani kama utatoboa, maana si kwa mauno hayo anayoyaachia huko mitaani. Alafu akaendelea hapa Ustaz Juma kusema kwamba yeye hatumii ndumba wala mzizi wa aina yoyote ile, anajua udhaifu wako uko wapi. Sasa kaja na staili hii, sisi ndugu zako tunazidi kukuombea, maana spidi alionayo dada yetu ni hatari sana. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho Ustaz Juma amekuwa akimsii Harmonize, kwa sababu kwa mujibu wa Ustaz Juma anasema kwamba udhaifu wa Harmonize Kajala anaujua. Umeelewa eh? Yani udhaifu wa Harmonize Kajala anaujua. Sasa basi kitu ambacho anachokifanya Kajala anajua kabisa kwamba kinamchanganya na kumvuruga Harmonize vilivyo. Hivyo basi ni kwamba Ustaz Juma anavyoona haoni kabisa kwamba Harmonize atatoboa. Kwa hiyo it means kwamba kuna hati hati Harmonize akamtupa Poshi anytime, kwa sababu iko kitu sio kwamba labda ndio kitatokea mara ya kwanza sasa hivi, hapana. Iko kitu bwana kilishatokeaga before, unaelewa? Yaani hicho kitu kilishawahi kutokea before way back. Kwa sababu Harmonize bwana alishawahi kumwacha mzungu ambaye alimuoa na kuishi naye kwa zaidi ya miaka 4, akaenda kwa Kajala. Lakini alivyokuja kuachana na Kajala kwa ugomvi ni kwamba baadaye tena akampata mwanamke mwingine wa kizungu Brianna kutoka Australia, lakini na yeye naye pia walikuja kuachana. Harmonize aliamua kumwacha pia Brianna na kurudi tena kwa Kajala. Umeona bwana, amerudi tena mara ya pili, na Brianna aliachwa haraka tu kwa vile Brianna ni mzungu akakubaliana na matokeo, kwa sababu angekuwa ni mbongo ingekuwa ni ngori kweli kweli, ingekuwa ni ugomvi wa hali ya juu. Lakini baada tu ya Brianna kukubaliana na matokeo faster, Harmonize akaanza harakati za kuanza kumuomba msamaha Kajala. Harmonize wakati anamuomba msamaha Kajala bwana, ndo tukaona bwana mambo yalivyokuwa vile mpaka wakaja wakarudiana. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa hivi tena walivyoachana, Harmonize ame move on kwa Posh Queen. Sasa kwa jinsi ambavyo Ustaz Juma anavyoona miuno ya Kajala huko mtandaoni, inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anaweza akafanya tena maamuzi yale yale ambayo amesha kuyafanya, kwa sababu ameshawahi kuacha wanawake wawili kwa ajili ya Kajala. Kwa hiyo haitoshangaza sana huyu kuwa watatu. Kwa hiyo kuna hiyo hatihati ambayo Ustaz Juma anaona kabisa kwamba kuna possibility Harmonize akarudi kwa Kajala, lakini Ustaz anadai kwamba anazidi kumuombea pamoja na hii mitego yote ya Kajala, Konde asirudi tena kwake. Umeona bwana. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni na comment nyingi sana kiukweli ambazo nimezikuta hapa ni kwamba watu wengi sana wanacheka. Yaani watu wengi sana wamekuja wamecheka sana, wameweka emoji za kucheka. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Emmanuel 9823 amesema bwana, sisi Konde Gang tuna uno la uzazi lipo ndani. Hapo nadhani walikuwa wanamzungumzia Posh Queen. Umeona bwana, hapa nadhani walikuwa wanamzungumzia Posh Queen. Lakini ukiachana huyo pia vile vile hapa kuna huyu hapa anaitwa Timothy DJ amecheka. Alafu kuna mtu hapa anaitwa Mu Chala amesema kwamba bwana, kucheza ndio huwa hali hajuagi huyu dada. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mama Harriet amesema kwamba bwana, sijui anacheza ili iweje. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, English is English. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, mipaja kama Mike Tyson. Huyu anaitwa Mama Harriet amerudi tena. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwa kweli hatutaki majambazi wa kike. Harmonize anamjua mwili wake wote kwa hamu hapo hakuna jipya. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So inawezekana kwamba Harmonize kweli akawa hana mpango wa kurudi kwa Kajala, kwa sababu baada ya muda wote huu na inaonyesha kwamba Harmonize wala hajarespond chochote. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize alichukua muda mrefu sana kwa ajili ya kumsahau huyu Kajala and then akaja ku move on kwa mwanamke mwingine ambaye ndo Posh. Kwa hiyo kama Harmonize angekuwa na plani ya kurudi kwa Kajala angesharudi muda sana, kwa sababu waliachana muda kidogo tokea mwezi wa 9 hivi kuelekea wa 10 mwaka jana.
Walikuwa wameshaachana, unaelewa. Harmonize amekaa zaidi ya miezi 8 hivi au 6 bila mpenzi, then akaja akamuintroduce huyu Poshy Queen. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana alikaa kwa muda mrefu sana tokea mwezi wa 10 mwaka uliopita ule enzi za Ameloa, and then siku zimeenda mpaka Februari, and then siku zikaenda tena mpaka karibuni na Disemba, akaja kuintroduce mwanamke mwingine mwaka huu hapa Februari. It means kwamba Konde mwaka huu hapa Januari, it means kwamba Konde amepata muda mrefu sana wa kureflect na kumove on. Sidhani kama anaweza tena karudi kwa Kajala kama the way ambavyo Ostaz Juma alivyokuwa na wasiwasi na kuhofia kuhusiana na hiyo issue. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.